William Jahom, Bunge la Mwananchi, President Kenya nzima. Hii bunge tulifungua jana rasmi, sasa itakuwa inaendelea daily. Mada ya kwanza, mambo ya airport na Adani, anaitwa Adani.
Yani,
Sasa kitu nataka kumwambia William Samoei Ruto, hii mambo ya Adani na airport, unataka kulease airport na hakuna mwananchi umeshare na yeye hiyo maneno. Hiyo mambo ya Adani kukomboa hiyo airport, tunataka iletwe kama public participation. Tuchukuliwe na magari hapa vile tulichukuliwa kwa public participation ya impeachment ya Gachagua, tupelekwe Bomas, tulipwe pesa vile watu walilipwa kwenda Bomas. Sasa hiyo mambo ya Adani iletwe kama public participation, wananchi wachangie, si kila kitu inafanywa kwa giza. Hii ya mambo ya Gachagua mlifanya kwa mwangaza kwa wananchi. Sasa hii pia tunataka mambo ya Adani iletwe ikuwe public participation kila mahali, kila constituency office tupate form hapo. Mwenye atakubali atakuwa anatika hapo kwa hiyo form, mwenye anakataa atakuwa anapiga no. Sasa hiyo lazima iletwe kama public participation, hiyo mambo ya Adani na airport. Tusidanganywe hapa, mambo zingine zinaletwa public participation, zingine haziletwi. Sasa round hii ni kufa dereva kufa makanga, hatutakubali maneno kama hiyo. Yeah, Mr. Speaker, mada nyingine ni gani?
Kati ya president, no, not president, hii Fuliza, hii
Fuliza.
not Fuliza, Hustler Fund
Fuliza, Hustler Fund,
Hustler Fund.
inakatwa kwa M-Pesa.
Haya, Hustler Fund. Wakati Ruto aliingia uongozini alituambia atadeal na mtu wa kawaida, mtu wa chini kabisa, Hustlers.
Mama Mboga, Hustler.
Hiyo ndo maana Ruto akakuja akasema atatupatia Hustler Fund. Sasa Hustler Fund ilikuja na hiyo jina ya Hustlers. Sasa Hustler Fund, namwambia William Samoei Ruto, sahii mwenye amesimamia Hustler Fund anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na ye mwenyewe Oparanya alituambia tusilipe Hustler Fund. Sahii wanatuambia tulipe Hustler Fund kwa ulazima, tena wanakata kwa M-Pesa. Hiyo kitu hatutakubali. Mwenye M-Pesa yake amepata deduction ya Hustler Fund, endeni barabara, kweni na maandamano kubwa sana. Hiyo kitu hatutakubali. Ruto hawezi tupeleka kwa hii nchi kama gari ya miraa imetoka Meru. Hatutakubali kitu kaa hiyo. Haya, mada ya tatu, hii song inaendelea, kufa dereva kufa makanga. Hiyo song iko nzuri sana tena, is right. Hiyo wimbo iko sawa, kufa dereva kufa makanga. Sahii Ruto, uoga imeingia kwa Ruto. Ruto mwenyewe sahii hata kwa function haezi enda. Sababu ya nini? Anaogopa vijana wa Mount Kenya. Kuna function ilikuwa aende kanisani huko Embu, hakuenda. Mbona hakuenda? Si anaogopa. Hii impeachment ya Gachagua imefanya watu wa Mount Kenya wametoka kwa Ruto wote, na hakuna MP wa Mount Kenya ako na Ruto, ni huyu Kimani Ichung'wah peke yake. Na Kimani Ichung'wah ako kwa Ruto sababu ya nini? Bradhake Kimani Ichung'wah amewekwa pale County Assembly wa Nairobi, amekuwa nominated MCA. Sister in law wa Kimani Ichung'wah sasa ni ambassador huko South Africa. Sasa Kimani Ichung'wah familia yao wote wako kwa serikali hiyo, ndio maana Kimani Ichung'wah hawezi pinga Ruto. Sasa MPs wote wa Mount Kenya saa hii hawako na Ruto, na ikifika 2027, na nakwambia William Samoei Ruto, Baba Raila Amolo Odinga is an unpredictable. 2027 kama baba hata kusupport, my friend, hautakuwa president hapa Kenya. President itakuwa mtu mwingine tofauti kabisa, na wewe ndio utakuwa one term president hapa Kenya. Sasa saa hii ni kufa dereva kufa makanga. Ukimpeach Gachagua, wewe pia unajua, wewe pia ujue unaenda na wao ma MPs hao MPs ndio watakutoa.
Tuliona MPs wale ambao walipiga yes walipewa pesa. Kama mambo ya kuimpeach Gachagua ni nzuri, mbona mnapewa pesa? Kama hiyo impeachment ya Gachagua ni nzuri, mbona mnapewa pesa? Sasa hii Kenya ni kama itabaki ya wananchi, sio ya president, kwa sababu tumeona tunanyanyaswa vibaya sana. Asante sana Mr. Speaker.